Tuko kwenye uzinduzi wa jengo letu pendwa kabisa, makao makuu ya Young Africans, na sisi kama wanachama wa Yanga tunavyo vingi sana vya kujivunia leo. Tunajivunia mambo mengi mazuri ambayo uongozi wetu wa Young Africans unatufanyia. Hebu just imagine kwamba jengo la Yanga kama makao makuu ya klabu yetu kwa mara ya kwanza yanarudi kuwa ni sehemu ya nyumbani ya kazi zake za Young Africans zikiwa zinafanyika kwenye jengo la Yanga rasmi. Mwanzoni kulisemekana na maneno mengi sana kwamba watu wamehama ofisi wanaihamisha Yanga, lakini malengo ya kiongozi wetu yalikuwa ni mazuri kwamba kwanza jengo lirekebishwe liwe la kisasa, kuwe na kama apartment fulani hivi, yani kila sehemu kuwe na sehemu yake ya kujulikana, hapa pana majukumu gani, hapa pana majukumu gani, hapa unafanya nini, yani jengo liwe la kisasa. Kwa hiyo lengo la kuondoka kwa mara ya kwanza kwenda Salamanda Tower lilikuwa ni hilo. Halikuwa ni kwamba sijui kwa sababu hapa ni sehemu ya katikati ya jiji kuna makelele, makelele yanazuilika. Hakuna, we asikwambie mtu. Engineer Hersi Said kwenye kuongoza club lazima upate sehemu tulivu. Mwanzoni eneo lilikuwa sio rafiki. Mwanzoni eneo lilikuwa sio rafiki kwa sababu ya mazingira yalivyokuwa. Jengo lilikuwa ni la muda mrefu tangu limejengwa na Mheshimiwa Karume, limefanyiwa mabadiliko kidogo na kina Manji, limefanyiwa mabadiliko na watu wengi, lakini ilibidi liwe la kisasa zaidi kama ambavyo muonekano sasa hivi unavutia. Tumerudi nyumbani, lazima kila klabu iwe na eneo lake la makao makuu, sio kama wale wenzetu mazetu wapinzani wetu wale madunduka wale watani zetu, jengo lao wamelifanya ni sehemu ya kuuzia ma TV. Si unaelewa? Yaani wamelifanya kuwa sehemu ya kuuzia ma TV. Lakini sisi hapa ni makao makuu ya klabu, sio sehemu ya kuuza TV wala redio. Hapa ni wanakuja viongozi, unajua hapa ni ofisi ya rais wa klabu, hapa ni kwa afisa habari, hapa ni kwa wazee, hapa ni mikutano ya waandishi wa habari. Unajua madunduka hata kule ambako wamehamia, kule ambako wapo hata waandishi. Nakwambia mimi sasa, we taarifa unazo. Madunduka nyinyi mnaenda kwenye mikutano ya waandishi wa habari. Waandishi wa habari wote walioingia hapa ndani leo kwenye ofisi ya Madunduka hawawezi kukaa. Inabidi waende wakakae chini gereji. Hivi wewe uliona utambulisho wa kocha wao? Yaani tukumbushane tu, nyewe waandishi wa habari mlialikwa mwende kwenye utambulisho wa kocha. Kocha wa Madunduka katambulishwa gereji chini. Sehemu ya ile ni sehemu ya gereji bwana, hapa magari mabovu yamekaa, sio parking. Pale ni wewe unaweza kocha unamtambulisha. Sisi sasa hivi hata tukileta utambulisho wa mchezaji, tukileta kocha, tukileta nani, utambulisho unafanyikia hapa. Hebu angalia namna ambavyo jengo limejengwa katika kila idara. Idara ni nyingi na watu wana uwezo wa kufanya kazi vizuri na watu wakajiachia. Kwa hiyo sisi kama Young Africans, mashabiki na wanachama, kwanza tunafurahi na tunawapongeza viongozi wetu. Ile mikutano ile ambayo sasa hivi tutaona labda mikutano mikubwa ndio tutaenda kwenye swala la ukumbi. Lakini mkutano wa waandishi wa habari sio Serena tena, ni Jangwani. Mkutano wa waandishi wa habari eneo linawatosheleza kufanya kazi zote za klabu katika jengo la klabu, na ndivyo vilabu vyote vinafanya duniani. Lazima uwe na makao makuu, na makao makuu huwezi kupanga. Makao makuu lazima uwe nayo, ujenge, yawe na muonekano. Wewe jengo lilo walichangiwa 200,000 na Karume na wamelitelekeza. Wewe unajua? Kwanza unajua lile jengo lile wakati Karume, inawezekana nyinyi hamjui rekodi nzuri ambazo mnazo na mzee Motisha naye. Mzee Motisha, Motisha. Samahani kaka. Samahani kaka. Mimi nakupa data ili uzielewe. Huyu ni mzee wa Yanga, mmoja kati ya wazee wa Young Africans. Unapoambiwa Karume alichangia ujenzi wa jengo hili na ndio mwanzilishi wa jengo hili, alitoa 1,200,000 miaka hiyo. 1,000,000 kwa Madunduka pale kwa Makolo alipeleka laki hizi. Unajua laki hizi jengo amelitelekeza. Unaona jengo la wananchi mpaka leo lipo. Na ndio maana Engineer Hersi amelirekebisha jengo, wananchi waendelee kufly. Sasa karekebisha jengo na tunakula burudani kwenye jengo letu. Kazi zote za Yanga zimehamia kwenye mjengo wa Yanga. Sivyo mzee Motisha?
Ndivyo.
Nimesema kwamba kwani wao hawawezi kufanya marekebisho kwenye jengo lao?
Sasa lile jengo ushampangisha mtu, wewe ukipangisha nyumba yako la kulala tena
Ile imekuwa godown. Wanapata dhambi kwa Mungu. Ile klabu ya Simba wanakwenda kuweka godown na watu walihangaikia. Ni dhambi kubwa.
Dhambi kubwa sana.
Inakuwa godown. Alafu ni godown wanasemea wapi? Wapi wanakutana?
Hivyo nafikiri leo Karume akiamshwa leo, Mwenyezi Mungu akasema aje aone fedha zake alizozichangia kwa ajili ya lile jengo la Madunduka pale kujengwa, 200,000 zake, kwa sababu 200,000 za miaka hiyo sio 200,000 ya sasa, unazungumzia mamilioni ya pesa. Leo panauzwa pale maredio, TV godown, jengo limekuwa godown kweli? Karume ataridhia hata huko alipo kweli? Lakini jengo la Yanga akiamka saizi akaona marekebisho yaliyofanyika, akiamka akiona kwamba kazi zinaendelea kufanyika, anajisikiaje huko alipo? Wote sehemu muelekeze.
Mimi nadhani hata yeye mwenyewe anaona maskini. Hivi wewe unaweza kwenda jengo la Simba ukakaa wapi? Mtajie wapi utakaa? Wapi? Labda uende gereji kwa Mo.
Na makao makuu yao.
Na wapi makao makuu? Wapi? Wapi Mbezi? Oysterbay kuna nani? Jengo lao lile. We, hivi unaacha nyumba yako unakwenda nyumba ya kupanga?
Unaenda kupanga.
Wewe una akili?
Lakini ndio huko mlikotoka na nyinyi.
Na sisi hatujapanga.
Si wala tukwenda kupanga.
Sisi hatujapanga.
Jengo letu wala kumkodishia mtu.
Hatukumkodishia mtu wala hatujapanga. Ukiona watu wamekwenda katika jengo hili waanzilishi tu, lazima warudi kwao. Hapa ndio kwao, na kila siku natukuta hapa tunazungumza. Tunaambia nani?
Kuwakaribisha wao.
Kuwakaribisha.
Madunduka waje wafanye nini?
Waje wafanye nini? Jengo lote wamemwachia Mo.
Jengo lao tuliwachangia hela, wamemwachia mtu ameweka godown. Waje tena hapa?
Haiwezekani.
Ukimuona mtu anapangisha nyumba yake ya kulala, ndio dhana ya udunduka inapoingia, ukolo ule. Huwezi kupangisha nyumba yako ya kulala na wewe ukaenda kupanga. Ile ni dhambi wameitenda. Sasa wajifunze, wampokonye yule ambao wamempa lile eneo pale, warudishe klabu yao pale. Wakishindwa basi waendelee kutokomea, kama ni Bunju wazame wazame mpaka watokomee kwenye nchi za jirani, kwa sababu wanakimbia.
Kwani washauri ambao
Unajua, ngoja nikwambie, Mzee Motisha kapumzike. Makolo wana tabia moja kwamba ile dhana ya kusema nilikuwa nakaa Magomeni, unahama Magomeni unaenda Ubungo kwa ajili ya kupunguziwa kodi za kuishi. Unatoka Ubungo unaenda Mbezi, unatoka Mbezi unaenda Kibaha, unatoka Kibaha unaenda Mlandizi. Wewe unatokomea, mwisho wa siku utajikuta uko mpakani. Sasa utajikuta uko mpakani na utatokomea kwenye nchi za watu, kwa sababu hujui thamani ya kitu ambacho umeachiwa kama urithi na wazee wako. Waliojenga jengo hili walikuwa na maana kubwa, na ndio maana uongozi huu ulioingia madarakani wakaona kwanza watafute sehemu watulie, alafu wafanye marekebisho ya jengo. Wamefanya marekebisho ya jengo, wameona uwanja umepotea, wanataka kuurudisha na utarudi.